Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, aliyoko mbele yako huyu ni Bibi Pili ambaye ameungana na Mama Salama. Kuna tukio kubwa limetokea hapa. Mama Hasani amewakimbia, amewaacha hapa kwenye huu mji. Lakini hatujui wataondoka saa ngapi. Bibi vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema sana tu.
Uko poa?
Yaani mia mia.
Wanakuita Bipili, wengine wanakuita Dapili.
Ndo mie.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda kama alivyopangwa.
Nimeona asubuhi asubuhi sana kwa Mama Hasani. Kulikoni?
Ah, tulimfuata ndugu yetu kama rafiki yetu, tuje tuongee. Ndugu yetu mwenyewe katutolea mbavuni, hatuna jinsi tena, ikabidi tuondoke.
Amewakataa.
Yaani katukataa, yani katukataa kabisa mazima, ile si mazima. Yaani hata simuelewi udada. Katukataa mazima.
Anakushangaa. Amemshangaa sana Mama Salama kuungana na wewe.
Hata anashangaa nini?
Labda tuanze hapo, tuambie kuna siri gani kubwa inayoendelea kati yako wewe na Mama Hasani?
Yaani siri yetu sisi tunataka tumkomeshe Mama Hasani. Atutolee huyo Hasani. Kwa nini yeye anamng'ang'ania Hasani kumweka ndani? Yeye ana faida gani na huyo mtoto mpaka anamweka ndani? Tunachotaka sisi tumtoe.
Yaani hatujajua, yani kuna watazamaji pia na wenyewe hawajafaa, yani wanataka kufahamu ugomvi, chanzo cha ugomvi kati yako wewe na Mama Hasani, kwa sababu baada ya Mama Hasani kukuona wewe alishangaa sana na alishindwa kuelewa, na mpaka anamuuliza Mama Salama, umejiunga na huyu, umepotea sana.
Lazima ashtuke. Kwa hiyo sie mafia. Kwa hiyo sie mafia kwa sababu sisi tumejiunga mafia au nini?
Sasa utuambie huo ugomvi chanzo ni nini?
Chanzo bwana, yule mtu mimi alinitenda. Katika kunitenda kwangu na mimi nataka nimuonyeshe kwamba dunia iko hivi. Na mimi nataka nimuonyeshe.
Kwa hiyo kumbe mmesalitiana.
Tumesalitiana ndio.
Sasa kwa nini usingeanza hata kabla ya, yani ukaamua kulipiza kisasi hata kabla ya Mama Salama kukufuata?
Yaani mimi yani nilikuwa katika nafsi yangu nilikuwa nishaamua kwamba yule nimuonyeshe. Umeona, sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo yule mimi nilikuwa nataka nimwaibishe, alivyokuja na Mama Salama kunifuata mimi nikasema ah, kumbe letu moja, basi ndugu yetu tumuonyeshe.
Au sio?
Ndio.
Sasa inakuwaje? Mama Hasani amekimbia mji, ameuacha. Lakini by the way mlango upo wazi.
Yaani hata hajafunga.
Na wewe kwa nini usiingie ndani sasa?
Naogopa. Mambo mengi. Ah, naogopa siwezi kuingia kwa sababu mwenyewe hayupo.
Kwamba
Siwezi kuingia ndani, lakini mwenyewe angekuwepo angeturuhusu tuingie ndani, tungeingia ndani.
unataka kutuambia masharti gani ambayo yanazuia msiingie ndani?
Kuna masharti, mambo mbalimbali tu. Ukiamba huko kuna vitu vimepotea, kuna vitu viliibiwa, utakataa. Na kati ushaingia ndani na ushakutwa ndani, huwezi kukataa.
Lakini ninyi wenyewe si mlikuwa mnamcheka mnasema una nini humo ndani, huna kitu chochote.
Ana nini ndani zaidi ya misukule kaiweka ndani, ana nini? Hana lolote humo ndani.
Mbona tena unasema unaogopa?
Na magunia ya pumba. Kuogopa lazima uogope. Akikwambia kuna vitu vilikuwa vimeibiwa utakataa. Huwezi kukataa.
Sasa inakuwaje hiyo hali?
Yaani nakwambia hamna hiyo itakuwaje? Tunamsubiri mwenyewe aje.
Tunafanya
La hawezi kukimbia kuacha mji wa watu ndani, atawalisha nani? Mwisho wake atazaga mtaani. Lazima arudi, kurudi atarudi. Kuchelewa atachelewa, lakini kurudi atarudi.
kuchelewa atachelewa, lakini kurudi
Atarudi, lazima arudi. Watu wake watakula nini humu ndani?
au unaweza kuta yupo anatusikiliza mpaka saizi.
Yaani awepo, asiwepo, lakini kurudi kuchelewa atachelewa, lakini kurudi atarudi.
Sasa tupate picha kama akitokea amerudi saizi hapa. Itakuwaje? Utamlazimisha tena aingie ndani mwingie wote?
Yaani kuingia ndani lazima aingie, akatae kwa kisa nini? Yaani ile kakataa kwa aibu kukimbia kwa sababu anaona waandishi wapo kibao, watu wamejaa, ndio maana anaogopa. Lakini kwa ndani kuingia ataingia, kama sio leo lazima tutarudi. Kama sio kesho, kesho lazima tutarudi tuonane naye.
Mnarudi tena.
Lazima kurudi, tutarudi.
Lakini leo mmekuja kwa njia ya ustaarabu sana.
Na yani sana, yani sana.
Kama mnambembeleza mnasema tunaomba tuingie ndani.
Yaani nia yetu sisi tuingie ndani. Na kwa nini anakataa ndani? Ndani humu kahifadhi nini?
Sasa na ndani kuna nini?
Yaani kikubwa mno.
Na kwa nini msingekaa hapa chini mkaongea?
Haya, mpaka mlango huu kulo mpaka kufunga kasahau, siku zote anafunga, leo yamemkuta yapi? Ndio ujiulize hata wewe yamemkuta yapi leo?
Labda utuambie wewe, kwa nini baada ya kukataa kuingia ndani msingekaa hapa nje mkaongea, mkasema tu bana zimeni kamera tuongee hapa nje tutamaliza?
Sisi tunataka ndani, yani ndani ya yetu kubwa ndani. Yaani sisi, yani kazi yetu kubwa kabisa tunataka tuimalize ndani.
Au
Kwa sababu si wenyewe kuna vitu tumekuja navyo tunataka tuangalie mazingira, je, kweli anaonekanika?
Kwa kumbe mlikuwa mnataka kwenda kumchunguza ndani.
Tuangalie ndani mazingira, je, watu wapo kama watu wanavyosema watu wapo, je, watu wapo?
Lakini kumbe hata ninyi wenyewe hamna uhakika kwamba watu hapo.
Kwa watu wapo, yule anao. Kwa nini anatukataza sisi tusiingie ndani? Kwa nini anatukataza tusiingie ndani? Kwa sababu anajua kabisa vitu vyake ndani vitaonekanika.
Kwamba unataka kusema wewe kwa jicho lako la kuona mbali Haujachunguza ukajua kwamba ndani kuna watu au hamna watu?
Yaani nakwambia watu wamo. Kwani yani watu kwa uhakika 100% wamo.
Sasa inakuwaje mwenyewe amekimbia ameuacha mji? Tunafanyeje sasa? Tunaondoka au na wewe utabaki hapa kuulinda?
Nibaki nilinde nini? Wakitoka watu ndani walowaweka, mimi nitafanya nini? Na uwezo kupambana nao?
Kwani wanaonekana?
Unamboya ukichukua ukifanya hivi tu unawaona.
Ipo tu waone sasa. Mnipe mimi nipake niingie ndani.
Wewe na utakimbia, wewe utaacha kamera yako nakwambia. Utatupa lawama, tulipe kamera hatutaki.
Tunaweza kuingia ndani.
Yaani nakwambiaje hiyo ukifanya hivi tu. Ukija kufanya hivi unawaona kila engo walokaa, kama ufunguni, wengine wamechuchumaa, wengine wamepiga magoti, wote unawaona.
Kumbe ndivyo inapokuwa.
Ah, hali mbaya hiyo.
Lakini inaonekana inasemekana bana na wewe pia hawa watu unao. Hapa tumezima kamera sasa tuongee nyuma ya pazia. Kweli watu unao na wewe?
Yaani sina watu. Yaani watu sina, maneno tu ya watu wanaongea, lakini hiyo hali mi sina. Kama nilikuwa nao kipindi hiko na nishachaga.
Watu
Sinaga mi tabia hiyo sasa hivi nishaacha.
uliwaachia achia vipi sasa?
Yaani nilichoka na hiyo kazi, ilikuwa ngumu, nikaamua kuacha.
Lakini sinasikia kuna faida sana kuwafuga wale watu.
Yaani hamna faida yoyote. Sasa ndo kama hivi sasa, hataki watu waingie ndani. Faida hiyo yake mwenyewe anajiona yeye ana faida nayo, hataki watu waingie ndani. Kwa nini hataki watu waingie ndani?
Lakini tuseme sasa hataki watu waingie ndani au hataki ninyi ndo muingie ndani. Ina maana mtu yoyote haruhusiwi kuingia humo ndani?
Yaani hata hey, wewe ushaenda kwake. Ukifika hodi, ukimkuta chumbani, subiri subiri, mlango anafanya kuchungulia hivi na kuja subiri. Haya, kuna faida gani ya kuwa na hivyo vitu saizi? Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, kuna faida gani ya kuwa na hivyo vitu?
Kwa kumbe unamaanisha huu mji hata wageni hawaingii.
Haingii mtu.
Kumbe
Haingii mtu. Huyo mwana mwenyewe kipindi hiko alivyokuwa anakuja naishia naye nje. Tena anafanya kumtimu, ondoka ondoka, maisha gani sasa haya?
Hasani huyo.
Maisha gani?
Na hajawahi kufahamu kwamba huyu mama anaishi na hawa watu.
Atakuwa anajua na mwenyewe uko ndani anaona, anawaona wenzio hapo.
Saizi anaishi nao.
Watoto wa mtaani wote naona wako ndani.
Sasa hizi si akili imefungwa saizi.
Yaani ifungwe. La wanazima wanaonana wale. Wanazima wanaonana huko wenyewe alowaweka. Wanasalimiana, wanacheka kama mizigo wanabeba haya. Imeisha.
Mbona ni hatari sana hiyo.
Yaani sio hatari ndogo, hatari kubwa.
Sasa tunafanyeje sasa?
Sisi tunachotaka tu, yani aache tabia yake, aache.
Labda mtuambie ninyi ni njia ipi ambayo mmejipanga sasa kuitumia, kwa sababu jinsi inavyoonyesha mama Hasani kuna muda mpaka alienda kuomba msamaha kwa Mama Salama bana.
Au msamaha gani? Msamaha unafiki ule, hana msamaha.
Alimwambia haya mambo naomba tuongee aishe bana.
Na anaona alijua katika lada yake, alijua kwamba sisi tutakaa tutayaongea na tutamfuata, ndio maana akatoka akaenda kwa Mama Salama kwenda kuomba samani, lakini samani ile ya unafiki hana lolote.
Sasa ikitokea akaja kwako wewe anakuomba msamaha, haya mambo bana tuachane nayo. Vipi sasa, upo tayari kuna nini?
Msamaha wa nini? Mimi akitaka naye abadilike, kama mimi nilivyobadilika naye abadilike, msamaha upo.
Kwa hiyo hata kile kisasi kinakuwa hakipo.
Kisasi hakuna, kwa sababu sinakuwa iko safi na mimi niko safi, kisasi cha nini tena? Utafanya kisasi na mtu ambaye yuko safi? Huwezi kufanya kisasi.
Kwa hiyo lengo lako wewe ni kuomba abadilike.
Aba ndio hicho nachotaka mimi, abadilike, kwa sababu mimi alikotoka yeye, alikokuwa yeye, mimi nilikuwa kule, na mimi sitaki aendelee kuwa kule.
Atabadilika bana. Basi atabadilika, msamehe.
Ndio hicho tunachotaka sisi, abadilike.
Okay, mtazamaji, sisi tunaondoka. Sasa Bipiri, wewe unaondoka muda gani hapa make?
Mimi naondoka, nitakaa hapa mpaka saa ngapi? Mimi naondoka mimi mwenyewe nikapikia wajukuu zangu chai.
Mlango upo wazi, mlango upo wazi.
Atakuja, atarudi, atafunga.
Msaidie kufunga sasa mlango angalau, kwa sababu sasa ni best yako, ni shosti yako huyo.
Yani hata ufungo mwenyewe ulipo siujui. Kwa hiyo mwenyewe atarudi na anajua tu kwamba anatusikilizia kwamba si tupo maeneo haya au hatupo. Kwa hiyo sisi tukiondoka lazima atarudi, atafunga mlango wake.
Okay, mtazamaji, sisi tunaondoka eneo hili la tukio. Tutakujuza nini kinachoendelea. Lakini by the way, Mama Hasani bado hatujapata nafasi ya kumpata. Tunaenda kumtafuta, tutaongea naye bana. Kwa nini amekimbia mji wake? Atatueleza kinagobaga sababu ilizosababisha aweze kuwakimbia hawa watu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.